Kesheni mkiomba, Mwana wa Mungu atakuja. Sema kesheni mkiomba, Mwana wa Mungu atakuja.
Hayo ni Yesu aliyasema.
Usiku umeendelea,
Mchana unakaribia, maovu yanaongezeka, duniani tunayaona. Wanadamu wanauana, wamefanana kama wanyama. Hiyo yote yaashiria mwana wa Mungu anarudi. Jamani, kesheni mkiomba, mwana wa Mungu atakuja. Nasema kesheni.
Mambo mazuri. Hey, mgeni wangu anafahamika kama Ayubu John na wimbo wake Kesheni. Vipi kaka? Za leo umzima?
Asante sana. Nzuri kabisa dada. Mzima wa afya.
Karibu sana. Nakwambia umetoka Tanzania, mkoa upi?
Nashukuru Mungu. Yeah. Mkoa wa Kagera.
Kagera.
Yeah.
Itabidi sasa leo Kiswahili nizungumze kama chote, maanake sasa hapa we tumepatikana leo. Karibu sana kaka yetu kutoka Tanzania.
Yes.
Na wengi watazamaji wa kipindi hiki Chee Live huwa wengi wale ambao wanachangia pia wametoka maeneo ya Tanzania. Kwa hivyo mmoja wenu na tumemkaribisha katika studio asubuhi hii ya leo. Wimbo wako mzuri nimeupenda sana.
Nashukuru Mungu. Asante dada.
Sauti nayo pia vile vile, Mungu kakujalia.
Ni kwa neema.
Lakini ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Tuanzie sasa maisha yako ya awali, ulikozaliwa Tanzania, ulizaliwa eneo gani, familia na wokovu pia.
Mi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 7 katika mkoa wa Kagera.
Mhm. Mhm.
Kijiji kinaitwa Kasindaga.
Mhm.
Ya, mkoa, wilaya inaitwa Muleba.
Mhm.
Nimezaliwa katika familia ya watoto 7.
Mm.
Baada ya hapo maisha nilikulia ndani ya familia mama na baba, lakini mwaka wa 1991 baba yangu aliweza kuondoka duniani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilibaki nikiwa bado mchanga sana.
Mm.
Hapo ndipo katika kuishi niliweza kuondoka karibu na ndugu zangu na mama, nikaachana nao, nikaanza kwenda kuishi na watu back kwa kutafuta maisha.
Mm. Na? Uko kutafuta maisha, ukaondoka pale nyumbani.
Yeah, nikaondoka pale nyumbani, nikaenda nikaishi mji unaitwa Mwanza.
Mm. Ehe.
Nikafanya kazi Mwanza. Baada ya kutoka tena nikaenda Shinyanga, kafanya kazi hapo.
Mhm.
Maisha yangu mengi sana nimeishi katika mikono ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Na nilivyotoka hapo tena nikahamia Dar es Salaam.
Mm.
Ambapo Dar es Salaam nimeweza kukaa muda mrefu sana.
Mhm.
Lakini katika upande wa wokovu niliokoka nikiwa mdogo sana.
Mhm.
Wakati nimeenda kutembelea dada yangu upande mwingine wa mkoa tu huo huo wa Kagera, mahali ambapo panaitwa Nyarutembo.
Mm. Mm. Mhm.
Kasikia injili ikihubiriwa habari ya mbinguni hivi.
Ulikuwa umeenda kanisani?
Ilikuwa hapana, ilikuwa ni mkutano wa injili.
Eh.
Kwenye mkutano wa injili kulikuwa na mhubiri alikuwa amealikwa hapo, akawa anahubiri habari za uzima wa milele, siku za mwisho vile kutakavyokuwa.
Eh. Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Alikuwa anasoma, anakumbuka kitabu cha Ufunuo, vile kuna habari za matisho mengi.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyosikia hiyo habari ya kwamba kuna siku ya mwisho na wale ambao hawamwamini Yesu wataingia jehanamu, mimi niliamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu nikiwa na umri karibia wa miaka 11 tu.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Amen. Miaka 11.
Ya, nikiwa mdogo sana.
Hapo hapo ni mdogo sana.
Mdogo kabisa.
Hapo ukaokoka.
Ya, nikaokoka.
Ehe.
Na nashukuru Mungu kwamba kuna changamoto nyingi ambazo nilizipata hasa nikiwa mdogo, kwa sababu nilipokuwa nikijaribu kuambia watu wananiambia ukiwa mdogo huwezi kutuambia kama umeokoka, kwa sababu bado kuna raha ambazo zinakuja ujanani, utaweza.
Mm. Mm. Kuna wale ambao watakwambia raha zitakuja, itakuwaje, zitakupita.
Raha zinakuja ujanani utaziweza.
Eh.
Nikamwambia nikiwa na Yesu nitashinda.
Ehe.
Na kupitia hilo na imani hiyo ninashukuru Mungu kwamba Nilikuwa wa kwanza kuokoka katika familia ya watoto 7.
Mm. Mm. Mhm.
Na kufikia sasa hivi na vile ambavyo niliona Mungu akinipigania hata nyakati za ujana bado nikapita na nikaendelea kushuhudia marafiki zangu, wadogo zangu, mama yangu mwenyewe alikuwa bado hajaokoka, kwa mlevi, na nikamwambia na nikamshuhudia na nikaendelea kuomba.
Eh. Mm.
Sasa hivi tumebakisha mmoja tu ambaye hajaokoka kwa watoto 7.
Mm. Mm. Na yeye pia atakuja huko huko, atawafuata.
Na ninaamini amen.
Amen.
Na mama yangu sasa alishaokoka, kaka yangu ambaye nilikuwa namfuata sasa hivi ni mchungaji.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo katika ile familia ya watoto 7 nashukuru Mungu.
Sasa mmekuwa familia ya wokovu na wachungaji na wewe pia msanii.
Familia ya wokovu kabisa na wachungaji na mmoja nabii. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana
We, ni mambo mazuri. Lakini unasema kuwa katika maisha yako ulilelewa katika mikono ya watu wengi tofauti, katika familia tofauti.
sana sana. Yeah.
Maisha yalikuwa vipi wewe ulipokuwa mdogo kabla uokovu ulipofikia miaka 11?
Maisha yalikuwa na changamoto nyingi sana.
Mm.
Hasa kwa upande wa, unajua ukiwa upande wa giza kwanza, kwamba uko kwenye familia ambayo haimjui Mungu na baba aliondoka kama na yeye bado hajampokea Yesu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho kipindi kilikuwa ni kigumu kwa sababu wote wamejikita katika anasa kama ulevi. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu, wanakuja usiku.
Mm.
Sisi kama watoto sasa tumekaa hapo tunangojea wazazi au kaka zetu, na wanakuja wote wamelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu sana ambacho kilinifanya mimi niweze kuondoka karibu na wazazi kwenda kutafuta maisha nje nikiwa mdogo namna hii.
Mm. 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 Ukiwa mdogo namna hiyo. We.
Na nashukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi hicho chote Mungu ameweza kuniweka karibu na watu na nimeona kibali cha Mungu.
Mm. Mm.
Na nimefundishwa mengi. Kama Waswahili vile wanasema, asiyefundishwa na wazazi atafundishwa na dunia na ulimwengu.
Mm. Atafunzwa na ulimwengu.
Kwa hiyo mimi nimeishi na nikajifunza ulimwengu ukoje, na nimefundishwa na kweli na ulimwengu, lakini kile nilichagua zaidi ni kuishi na Mungu.
Mm. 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 Amen. Sasa baada ya kuokoka hadi uje uingilie katika usanii, tuelezee sasa hiyo safari ilikuwaje hadi mpaka ukaja ukajipata nchini Kenya?
Nashukuru Mungu kwamba hicho kipindi niliishi na mama mmoja ambaye alikuwa na mume wake, alikuwa ameolewa pale Mwanza.
Mm.
Baadaye mume wake akafa.
Baada ya kuokoka sasa.
Baada ya nikiwa ndani ya wokovu Mwanza nikiendelea kufanya kazi.
Ehe. Mm. Mhm.
Niliishi na mama na baba, lakini mume wake alikuwa ni askari, akafariki.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ni mtu wa Bariadi. Kwa hiyo kipindi Bariadi kuna mji unaitwa Shinyanga, upande wa kule nani Mwanza, sehemu kunaitwa Bariadi.
Mtu wa? Oh. Eh. Oh.
Kwa Wasukuma hao sasa kina ya sasa huyo mama kulingana vile tulikaa na yeye akanipenda, akaona kama mimi mtoto wake.
Ehe. Mm. Mm.
Akasema, Ayubu, kwa vile sasa mume wangu amefariki, kile nitafanya mimi nitakupeleka Dar es Salaam kwa dada yangu ukaishi, kwa sababu umeishi na mimi vizuri na ninajua dada yangu atakunani vizuri, mtaishi naye vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilipofika, alivyonipeleka Dar es Salaam, niliishi hapo na nikaendelea kumtumikia Mungu katika kanisa la EAGT.
Mm. Mm.
Linajulikana sana kwa Mito ya Baraka kwa sababu wasanii zaidi ya moja moja karibia 30 na wako hapo.
Eh.
Kwa hiyo wameanzia tu hapo na wengine bado wako hapo.
Wameanzia hapo. Ehe.
Kwa hiyo niliishi hivyo na nikajiunga kwenye kwaya moja inaitwa Lema Singers ambayo iko pale Dar es Salaam.
Ehe. Mhm.
Na katika kuendelea kuishi hivyo,
Mm.
nikifanya kazi, nilimwamini Mungu sana na nilikuwa nikiomba sana, na zaidi nikienda kanisani kwa kazi na kufanya kazi za kanisani, na niliona tu Mungu.
Mm. Mm.
Sikuwa mwimbaji ukweli, sikuwa mwimbaji.
Wakati huo. Eh.
Mimi nashangaa Mungu, kipindi cha vijana tunaitwa CGM Dar es Salaam, walinituma kama mmoja wa wawakilishi wa vijana wa kanisa yetu kwenda kwenye kambi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nilipofika pale, hatukuwa na mwimbaji na wote walikuwa kama, yani tuko ma evangelist, tulikuwa watatu.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo wakasema kila kanisa inatakiwa iwakilishwe na mwimbaji leo jioni.
Mhm.
Na tuko kwenye kambi ya wa vijana zaidi ya 100, zaidi ya 300 hivi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mimi nilitokea jioni kitu saa 1 nikakaa kwenye mlango wa kanisa.
Mm.
Kamwambia Mungu nisaidie tu unipatie wimbo. Nikamuomba Mungu na nikasikia Mungu analeta wimbo ndani ya ufahamu wangu.
Eh.
Nashukuru kwamba kipawa changu siandiki mahali popote.
Vile alileta huo wimbo ulikaa, huo wimbo ulikaa na nikaenda kufundisha wale marafiki zangu wawili.
Wimbo unakuja tu. Ehe.
Kwa hiyo nikawaambia, nyinyi kwa vile ndio tumetoka nao kwenye kanisa letu moja, nataka tuwakilishe kanisa letu vizuri, na wimbo Mungu ambao umenipa ni huu, na ulikuwa wa aina ya reggae.
Ehe. Vizuri. Ni huu. Mtindo wa reggae.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoimba, wakati ilipofikia wakati wa kuimba sasa makanisa tofauti tofauti, mimi nashukuru Mungu kwa huo wimbo niliwakilisha kanisa letu vizuri sana.
Ehe. Eh. Na hapo usanii ukaanza.
Na hapo sasa ndio nikaanza kujitambua, kumbe naweza nikaimba.
Kumbe unaweza, sauti unayo.
Yeah.
Ilikuwa tu ni mwendee Mungu, mwambie Mungu nipe ufunuo, nipe wimbo.
Nipe.
Sasa baada ya hapo, ulipo sasa imba katika kambi na yale ambayo mlikuwa mnajishughulisha nayo wakati huo, hadi uje utoe album yako ya kwanza, ulitoa mwaka gani?
Nilishangaa. Yes. Ilikuwa shida sana.
Mm.
Kwanza niliimba wimbo mmoja ambao unaitwa Nikifika Juu Mbinguni Nitaimba.
Mm. Mhm.
Sasa huo wimbo ndio niliimba mmoja nikauweka kwa CD.
Mhm.
Na ni katika zile kazi nilikuwa nikifanya, nafanya, naweka, naweka, alafu ikafikia wakati nikapata pesa kidogo nikakimbia studio nikatoa huo wimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo wimbo nilizunguka nao na nilihangaika nao Dar es Salaam.
Mm. Ukiwa Tanzania.
Sasa nikienda kwenye makanisa najaribu kuambia jamani, naomba niimbe.
Ehe.
Sasa hata hawanielewi, hawanijui.
Mm. Mm. Mm.
Waimbaji wakubwa wanakuja wanaimba mpaka wanamaliza, na naenda namuuliza yule jamaa, wewe mbona hukuniita bwana?
Wewe Ayubu Paul. Eh.
Bwana muda umeisha.
Eh.
Nachukua karatasi yangu nakuja naweka mfukoni naondoka tena. Yaani ilikuwa wakati mgumu sana sana, lakini nashukuru Mungu kwamba nikiwa ndani ya kanisa, nikiwa ndani ya kwaya ya Rhema Singers, kuna mama huyu anaitwa Dr.
Mm. Mm. Mm.
Grace alikuwa ametoka Marekani kuja kufanya conference pale Dar es Salaam, mahali kunaitwa Mikocheni B kwa Wakatale.
Mm. Mm.
Sasa hapo walituita kama kwaya.
Mhm. Ya kanisa.
Sasa mimi kwaya ya kanisa, mimi nilikuwa driver taxi.
Eh. Mm. Wakati huo dereva taxi.
Wakati huo driver taxi.
Ehe.
Sasa huyu walipoita mwimbaji, walipoita ile kwaya yetu ikawa haijafika, kwa sababu mimi nilikuwa na gari, niliwahi kufika, nikafika wa kwanza.
Mm. Mm. Ukafika wa kwanza. Eh.
Hasa huyu aliyekuwa kiongozi wa hiyo conference akasema, Ayubu, si unakuwaga na wimbo?
Mm.
Nikasema ndio mama.
Eh.
Akasema si uimbe basi huo wimbo.
Eh.
Na nashukuru hiyo CD nilikuwa nayo kwenye gari, nikakimbia nikaichukua.
Eh.
Nakwambia dada yangu Maureen,
Mm.
nilikuwa nimenyimwa stage nyingi kuimba, lakini hiyo kanisa ambayo ilikuwa na watu 10,000 niliimba kwa mara ya kwanza, na kwa mara hiyo hiyo ya kwanza ikabadilisha historia yangu ya uimbaji kabisa kabisa.
Lakini ipo siku. Eh. Mm. Kabisa. Wimbo ulikuwa unaitwaje?
Nikifika juu mbinguni nitaimba.
Ehe.
Wakati huo ilikuwa audio.
Watu wakafurahi, watu wakamjua Ayubu John.
Sana wakaluka wakasifu.
Ehe. Na wewe ukafurahi angalau.
Yeah!
Hatimaye.
Na nikaanza kutunzwa hapo. Yani ndio mara yangu ya kwanza kuanza kupewa pesa ya Tanzania 10,000 kupewa mkononi.
Mm.
Na unajua 10,000 ya Tanzania kutunzwa tu bure ilikuwa si jambo la kawaida.
Sasa amen, amen.
Niliona Mungu sana sana kabisa kabisa, kumwamini tu.
Kila mtu kweli ana wakati wake, si ndio? Yaani kumwamini Mungu. Album umetoa ngapi hadi sasa?
Kwa sasa niko na albamu 4 ya
Mhm. Na kuanzia mwaka ya kwanza ndio ulitoa mwaka 2004.
2004, 2004, 2011.
Alafu ya mwisho? Lakini sasa unajipata nchini Kenya. Ilikuwaje ukatoka Dar es Salaam ukaja nchini Kenya?
Yeah.
Najua Kenya sisi ni watu wazuri, tunakaribisha watu, si ndio?
Yeah, nyinyi ni watu wazuri na ni watu nawapenda kwa sababu mko sharp sana katika mambo ya kazi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Sasa ikawaje ukajipata nchini Kenya?
Ilikuwa hivi, huyo mama hakuniachilia.
Mm. Mm.
Alivyoniona wakati huo mimi niliondoka, mimi sikujua kama amependezwa na hiyo nyimbo.
Mm. Mm.
Lakini wakati kesho yake tena nilitamani kurudi tena na furaha kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi Ilibidi mimi niwe hata wa kwanza kuimba, na akawa ameandaa mpaka watu wa kuchukua picha, yani wa kuchukua video, kurekodi na nini, na yeye akaja kwenye madhabahu tukaimba na yeye.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo akanipenda hapo hapo, akanipa business number.
Eh. Mm.
Alafu aliporudi aliniambia ningependa Ayubu tuweze kufanya huduma na wewe nchini Kenya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati alipokuwa Kenya
Mhm. Mhm.
aliniita 2008, mwaka 2008 ndipo aliniita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mie nilivyoona ameniita Kenya nikazania nakuja kwenye mito ya baraka kama vile
Ehe. Amen. Ehe.
lakini vile dada Maureen nikikwambia kwamba nilivyofika Kenya ni kama vile kalamu inaenda kuchongwa kwenye ile kichongeo ili iweze kuandika vizuri, kwa sababu nilifikishwa kwenye jumba ya watoto yatima, Children's Home ambayo iko hapa Kasarani.
Mm. Eh. We. Ehe. Mm. Mm.
Na huyo mama ndiye alikuwa director wa hiyo. Kwa hiyo niliweza kukaa hapo.
Mm.
Hivyo ndivyo nilikuja Kenya.
Mm.
Kifupi kwamba nilikuja Kenya kwa njia hiyo.
Ehe.
Aliniita huyo Dr. Grace kwa Children's Home kwa muda wa miaka 3 nikivolunteer bila malipo.
Ukafanya kazi sasa kwa Children's Home. Ehe. Mm. Mhm. Eh.
Yeah.
Lakini hatimaye ukaja ukaweza ukafanya kazi zako za usanii, ukatoa album nyingi tu tofauti. Katika album zile zote ambazo umetoa, umezifanyia hapa nchini Kenya?
Yeah, nimefanya nchini Kenya na producer wa Rwanda anaitwa Papa Emile.
Zote zote nne. Oh, Papa Emile namfahamu.
Yeah, Papa Emile.
Ukapata mrembo kutoka Kenya.
Nikapata mrembo kutoka Kenya ambaye nampenda sana, mke wangu anaitwa
Ehe. Mke wako anaitwa nani? Mtumie salamu. Eh? Najua anatazama.
Maureen. Asante sana.
Eh.
Anaitwa Valentine Wangare Toya, ambaye ni mpenzi wangu naye mpenda sana tena sana.
Ehe. Na nimemwona katika ule wimbo tuliocheza pia yeye anaimba na wewe. Yeye pia ni msanii.
Wakesheni mkiomba. Yeah.
Eh.
Yeye ni msanii wa nguvu.
Ehe. Kwa hivyo mnaimba pamoja.
Yeah. Tunaimba pamoja.
Mhm.
Yeah, nimebahatika kuzunguka naye sehemu kadha wa kadha.
Ehe.
Yeah.
Haya, kabla tujazungumzia album yako hiyo ya mwisho, ni Kwa Neema ndo album yako ya mwisho.
Yes. Yeah, yeah.
Tumepata kujionia wasanii wengi kutoka Tanzania kama Christina Shusho, mara nyingi wanamuona nchini, Rose Muhando anakuja huku mara nyingi, wasanii wengi tu. Wewe tamanio lako ni lipi? Maanake wale ni wasanii wakubwa kutoka Tanzania. Ungepata nafasi ungefanya mziki na msanii yupi kutoka kwenu nyumbani Tanzania?
Kutoka Tanzania,
Mm.
ningependa nifanye na rafiki yangu anaitwa Boni Mwaitege.
Boni Mwaitege.
Yeah.
Ehe.
Ningependa nifanye na hata anaitwa Upendo Nkone.
Nampenda sana.
Ningependa nifanye na Shusho.
Ehe.
Yeah. Hao ni waimbaji nawapenda sana sana.
Mm. Mhm.
Japo kuwa wako wengi sana ambao bado hawajafika hapa nchini Kenya, na ni wazuri sana.
Eh, eh. Wanafanya kazi nzuri. Na mimi wanapenda sana nyimbo za kutoka Tanzania, manake utunzi wenu, mashairi na hata vile mnavyoimba sauti pia inakupeleka karibu na Mungu, si ndio?
Vizuri sana. Na Mungu. Yeah.
Tuzungumzie albamu yako hii Ni Kwa Neema, ulitoa lini?
Yeah, ni kwa neema. Ni kwa neema nimeitoa mwezi wa 10 mwaka huu. Mwaka uliopita, yes.
Mwaka uliopita. Ehe.
Yeah. Naona ni kama bado liko.
Bado tuko 2015.
Yeah.
Ah, tushavuka.
Yeah, mwaka uliopita.
Ehe.
Yeah, mwezi wa 10.
Mhm.
Yeah.
Tu kwa ufupi naona ina nyimbo ngapi?
Iko na nyimbo 7.
7. Ehe.
Yeah.
Na mtu akitaka kupata anapata wapi?
Mtu akitaka kupata sasa, hapo ndio sijaweza kupata msambazaji na sijaweza kuzipeleka kwa wasambazaji.
Mhm. Mm.
Zaidi sana, Maureen, kitu huwa nafanya.
Mm. Mm.
Nikiwa hapa nchini Kenya nilianzisha kitu kinaitwa kampeni Zunguka Kenya, wafikie wa Kenya wewe msanii mwenyewe, halafu uwapatie original video CD.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nimekuwa na hiyo kampeni na nimeweza kuzunguka karibia Kenya isipokuwa huko mahali Turkana wapi.
Mhm. Mm. Kwa hivyo unasambaza wewe mwenyewe, unasambaza nyimbo wewe mwenyewe.
Ya, nasambaza mwenyewe, yeah.
Ehe.
Naenda nashuka na ubiri na imba, watu wanakuja wananunua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi zaidi ni namba zangu.
Eh. Eh. Oh, haya, haya, tupe namba zako kwa wale pengine ambao wanatazama wangetaka wakuite kanisani kwenda kuimba pale ama kupata mziki wako, tupatie nambari yako.
Ehe. Ehe. Namba yangu ni 0712 616 211.
Mhm. Mhm. Ehe, 0712 616 211 unapata wimbo wake kumradhi, Ayubu John.
Yeah. Ayubu John.
Yule rais wenu Magufuli.
Ehe.
Tunampenda sana nchini Kenya. Eh? Na wewe binafsi?
Mi nampenda zaidi.
Anafanya kazi.
Anafanya kazi sana tena sana. Na napenda kwanza vile ambavyo ni simple, yaani ni mtu wa mnyenyekevu na ni mtu ambaye anaweza kuingiana na watu wote, awe matajiri au maskini.
Au,
Yeah. Hiyo kitu ndio nafurahia tena sana.
Sana. Haya, katika swala ambalo tumekuwa tukijadilia hapa katika Chee Live asubuhi hii ya leo, tunauliza je, ni kwa nini mwimbaji anaweza kukosa amani na furaha yeye mwenyewe maishani mwake ilhali anatoa nyimbo za kuleta amani na furaha kwa wengine? Ushapata kujionea wewe mwenyewe msanii, unaimba, unabariki watu, unatumbuiza watu, lakini maisha yako wewe mwenyewe binafsi inakuwa ni majonzi, inakuwa ni huzuni. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mi naweza kusema kwamba zaidi kinachofanya mwimbaji apitie magumu mazito zaidi, hasa kwa upande wa waimbaji wa muziki wa Injili, ni kwa sababu kila ambacho wanafanya ni kumpiga shetani ile ngumi ya jicho kabisa, kwa sababu hii huduma ilikuwa si ya ilikuwa si, yani si yetu, ilikuwa ni yake shetani, unaona? Sasa shetani hawezi, anatuandama zaidi kwa sababu yeye tumechukua nafasi yake.
Anamwandama.
Na unajua adui akiondoa kitu kwa yule ambaye hampendi, hapendi aone kuna mwingine anainuka kwenda kufanya kile kile alichokuwa akifanya. Kwa hiyo zaidi atapigana na yule anayefanya yule mtu afurahi. Unaona? Kwa hiyo shetani kwa kuwa alikuwa mzee wa sifa mbele za Mungu,
Kabla atolewe mbinguni.
kabla atolewe mbinguni. Sasa akiona alitoka kizania hatutaimba. Alitoka kizania hawatainuka ambao wataendelea kumtukuza ili hizo sifa zikae za shetani. Kwa hiyo anapoona sisi tunainuka zaidi kumtukuza Mungu, yeye ndipo anainuka zaidi kutupiga. Kwa hiyo unakuta huzuni nyingi tunapitia, mateso, tunapojaribu kutoka tunakutana na vikwazo vingi. Na isitoshe Yesu alipokuwa akiondoka alisema mimi naondoka na mkuu na mfalme wa dunia hii anakuja na hana kitu chochote kwangu.
Kwangu.
Kwa hiyo ujue shetani yuko hapa na anadili na wale ambao wanasema kwamba wao wanaabudu Mungu ambaye yeye mwenyewe anakasirika kwamba mimi sipendi huyu aabudiwe.
Haya, maoni mazuri kutoka kwake mgeni wetu wa leo Ayubu John.
Yeah.
Hakikisha ukimpata pahali ametembea, ameenda kwa huduma, anauza albamu yake, wimbo wake, albamu yake mpya ni Kwa Neema, unapata, na vile tulivyosema pia unampata katika simu ukitaka kuwasiliana naye 0712 616 211. Ayubu John, shukran sana kakangu kwa kufika studio.
Na kabla hujamaliza, samahani kidogo, kwa sababu kwa sasa niko kwa baba yangu ambaye ningependa kumshukuru.
Nani huyo? Kwa haraka.
Anaitwa Bishop Jesse Ileli James ambaye anapatikana pale Sandton Gospel Revival Wave Church. Amenishikilia, amekuwa wa msaada sana kwangu.
Asante.
Ni baba yangu wa kiroho yako hapa nchini Kenya.
Haya. Shukran. Haya, asante sana.
Asante.